Priest,
Na akauliza huyu kuhani, "Umeniita?"
"Have you called me?" The priest says no.
Na kuhani akamwambia hapana.
So this was a preparation of a call of Samuel.
Hii ndiyo ilikuwa Mungu akiandaa hii ndiyo ilikuwa wakati Mungu anamwandaa Samueli.
But because now he had no the understanding of the calling,
Lakini kwa sababu hakukuwa na ile kuelewa ya kuhusu wito wake,
he could not understand the voice of God.
hangeweza kuelewa sauti ya Bwana.
How many times has God called you?
Ni mara ngapi Mungu amekuita?
You are a preacher.
Wewe ni mhubiri, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtu wa Bwana.
You are an evangelist. You are a man of God here. God has chosen you, has called you.
Mungu amekuchagua na amekuita,
But you have decided to be a seat warmer.
lakini wewe umeamua kukaa tu kwa kiti.
You've taken the task for someone else.
Umeachilia hiyo kazi iende kwa mtu mwingine.
When the gospel comes, you say that gospel for someone else.
Na wakati injili inakuja unasema ya kwamba hii injili ni ya mtu mwingine.
When everything comes in the church, it's for someone else.
Wakati kila kitu inakuja kwa kanisa unasema ni cha mtu mwingine.
Until when shall you take yourself to the position?
Ni mpaka lini utachukua hatamu ya mahali Mungu amekuweka?